Tafiti za mara kwa mara kuhusu maoni ya wananchi kuhusu mambo yanayowagusa wao na uraia wao na uhuru wao na wajibu wao kwa wananchi wa Tanzania. Sasa utafiti huu, hatukufanya utafiti maalum unaogusa mswada huu wa sheria, lakini tumefanya tafiti mara kadhaa hii miaka mitatu minne ambapo tumekuwa tufanya utafiti huu unaitwa Sauti za Wananchi, kujua maoni ya wananchi kuhusu mfumo wa demokrasia, uhuru wao, wanauonaje uhuru wa vyombo vya habari kutangaza taarifa mbalimbali na uhuru wao kama wananchi kupata taarifa zinazowahusu wao na zinazowagusa wao na maisha yao. Kwa hiyo ningependa kutoa tathmini ambayo inachanganya tathmini zetu sisi, matokeo ya tathmini zetu sisi kama Twaweza pamoja na tathmini ambazo zinafanywa na taasisi nyingine inayoitwa Afrobarometer. Na Afrobarometer inafanya tathmini nchi tofauti kama 33 au 40 barani Afrika ya hapo. Kwa hiyo jambo la kwanza, wananchi walio wengi wanaunga mkono demokrasia kama mfumo bora zaidi wa utawala Tanzania. Asilimia karibu 70 wanasema inakubalika zaidi kuliko mifumo mwingine wowote wa serikali, lakini asilimia 16 wanasema kuna wakati nyakati nyingine ambapo serikali isiyo ya kidemokrasia inaweza kukubalika, lakini hatukuwauliza na kupata maoni yao ni nyakati zipi hizo ambapo unaweza ukaweka kapuni kidogo mfumo wa demokrasia alafu ukawa na mfumo mwingine tofauti. Hili nafikiri ni jambo muhimu kidogo kwamba walio wengi sana, asilimia hiyo ni asilimia ngapi? 95. Asante sana, unaona macho yangu hayafanyi kazi. Wanasema wananchi waruhusiwe, wanaunga mkono waruhusiwe kuikosoa serikali pale inapofanya makosa. Kwa hiyo tunatia maanani jambo hilo, uhuru wetu huo wa kuikosoa serikali. Jambo ambalo linawagusa waandishi wa habari ni kwamba walio wengi pia wanasema vyombo vya habari viwe huru kufanya kazi bila kuingiliwa na serikali. Sasa huu mswada huu sio mswada tena, ni sheria, kidogo unaipa serikali mamlaka ambayo tulikuwa ilikuwepo kwenye mswada sheria iliyopita ya magazeti ya mwaka 1977 kuingilia katika utoaji wa habari, katika ufanyaji kazi, utendaji kazi wa vyombo vya habari. Na wananchi walio wengi wanasema viwe huru, lakini tuangalie mwenendo wenyewe. Hiyo rangi hiyo ya manjano kidogo ya rangi ya chungwa iliongezeka ukubwa wake kuanzia mwaka 2005 mpaka 2012 ambapo robo tatu ya wananchi walisema uhuru ni bora zaidi, uhuru wa vyombo vya habari kufanya kazi, alafu ikapungua mwaka juzi mwaka 2014 kuwa zaidi kidogo ya nusu. Kwa hiyo labda hapo kidogo maoni ya wananchi yanabadilika kuendana na nyakati zilizopo. Wananchi wanaona faida kubwa za kuwa na vyombo vya habari ambavyo ni huru na makini, haswa kwa jambo hili la kutoa taarifa kuhusu maovu yanayotendeka na serikali inayowaongoza. Na hiyo ni faida moja kubwa. Wananchi watatu kati ya wanne wanasema vyombo vya habari vinaweza kutumika kuiwajibisha serikali, na huu kwenye wakati wa mjadala bungeni wanasema kwamba tasnia ya habari au vyombo vya habari au sekta ya habari ni mhimili wa nne wa taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo huu wananchi wanasema kwamba huu mhimili huu ni muhimu sana uwepo na una uwezo wa kuiwajibisha serikali katika utendaji wake wa serikali. Wananchi wanaona faida kubwa za kuwa na vyombo vya habari ambavyo ni huru na makini, haswa kwa jambo hili la kutoa taarifa kuhusu maovu yanayotendeka na serikali inayowaongoza. Na hiyo ni faida moja kubwa. Wananchi watatu kati ya wanne wanasema vyombo vya habari vinaweza kutumika kuiwajibisha serikali, na huu Kwenye wakati wa mjadala bungeni walisema kwamba tasnia ya habari au vyombo vya habari au sekta ya habari ni mhimili wa nne wa taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo huu wananchi wanasema kwamba huu mhimili huu ni muhimu sana uwepo na una uwezo wa kuiwajibisha serikali katika utendaji wake wa serikali. Nadhani kuna hii inaonyesha wananchi wanasema, je, ni mara ngapi? Ni mara chache, au niseme wananchi wachache ambao wanasema kwamba mara kwa mara vyombo vya habari vinaweza kuipotosha umma kwa kutangaza mambo au vitu ambavyo inafahamu si vya kweli. Kwa hiyo hiyo ni rangi ya bluu hapo, lakini imepungua kutoka moja kati ya watu watatu kukuja moja kati ya watu watano. Wanasema kwamba kila wakati au mara kwa mara vyombo vya habari vinaweza kutangaza vitu ambavyo sio vya kweli na wakijua hilo. Kwa hiyo hiyo niseme imani ya wao wananchi sio kwamba inapungua. Nadhani kwamba ukiona kipengele cha bluu hapo, imani hiyo inaongezeka. Jambo la sita, wananchi wengi zaidi wanapinga uamuzi. Hili ni jambo tuliongea nafikiri kwa mwezi wa pili au watatu. Wanapinga uamuzi wa serikali kusitisha matangazo ya moja kwa moja kutoka bungeni. Tulipouliza ni kwa nini? Kwa sababu watu wanataka waone wawakilishi wao wakiwa kazini na jinsi wanavyowawakilisha na hoja wanazozijenga kuwatetea wao na hali yao na kuboresha maisha yao wao kama wapiga kura wa bunge. Sasa asilimia 79 hawakubaliani kabisa na uamuzi huu wa serikali wa kusitisha matangazo ya moja kwa moja. Wamepinga uamuzi, unadhani ni muhimu kwa vipindi vya bunge kurushwa moja kwa moja? Ndiyo, asilimia 92, kwamba wangependa waendelee kuwa na vipindi hivyo vinavyorusha mijadala moja kwa moja. Na suala lililotangazwa na serikali kuwa mojawapo sababu ilikuwa ni gharama za matangazo hayo ni kubwa, lakini katika kuweka kipaumbele ya kuhusu matumizi ya fedha za umma, wananchi wanasema bwana, asilimia 88 kwamba bila kujali gharama, serikali ina wajibu wa kurusha matangazo haya, mijadala hii ya bunge, ili umma upate kujua nini kinachoendelea pale. Kwa hiyo wametia maanani katika kutumia hizi gharama au hii fedha kurusha haya matangazo moja kwa moja.